Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa makala zangu, leo ninakuja kwako, nataka ujue siri ya Rosari ya Mungu. Unaweza ukawa ni mmoja wa watu wenye kupenda kusali Rosari ya Mungu, na unaweza ukawa ni mmoja wa watu usiojua umuhimu wa kusali Rosari ya huruma ya Mungu, au unaweza ukawa ni mmoja wa watu usiyejua kusali Rosari ya huruma ya Mungu. Leo ninakuja kukupa siri kubwa katika ibada hii ya kukimbilia huruma ya Mungu. Rosari ya huruma ya Mungu ni rosari nzuri sana na nyepesi kusaliwa. Rosari hii unatumia rosari ya kawaida kabisa, na unapoanza kusali kwa kutumia rosari yako ya kawaida kabisa, ile chembe ya kwanza tunasali kawaida kabisa, Baba yetu uliye mbinguni. Baadaye zinafuata Salamu Maria tatu, na mwisho inafuata sala ya Nasadiki. Hapo hapo kwenye sala ya Nasadiki, kwenye chembe hiyo hiyo, unaanza kusali maneno yafuatayo: Baba wa milele, ninakutolea mwili na damu, roho na umungu vya mwanao mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Maneno haya ukisali vyema kwa kuyatafakari, utagundua kwamba kila unaposali maneno haya unamtoa Yesu sadaka kwa ajili ya ukombozi wako wewe na dunia nzima. Unarudia tena kutamka sadaka takatifu ya mwili, damu, roho na umungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyojitoa msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Lakini ukiendelea mbele katika vile vyembe, vile chembe ambazo kwa umezoea kusali Salamu Maria, katika rozari hii unasali maneno mafupi tu yanasema, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu uturumie sisi na dunia nzima. Kama mko wengi, mwongozaji atatamka tu maneno haya, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, na wanaofuata wataitikia uturumie sisi na dunia nzima. Hebu tutafakari haya mateso makali ya Yesu. Mateso haya ni kwa ajili ya ukombozi wetu. Yesu Kristo alijitoa msalabani, kwa kuteswa kwake sisi sote tumekombolewa. Kwa hiyo haya maneno tunapoyatamka, tunatamka maneno ya ushindi juu ya safari yetu, ambayo ni mwiba mkubwa juu ya shetani. Na mwisho, rozari hii inampa Mungu utukufu. Inasema, ukimalizia mwisho inabidi utamke maneno haya mara tatu, kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye nguvu, mtakatifu asiyeweza kufa, uturumie sisi na dunia nzima. Unatamka maneno haya kuthibitisha utukufu wa Mungu, uwezo, mamlaka yake yote, na kwamba kamwe hawezi kufa. Na tunamwomba Mungu aturumie sisi na dunia nzima. Ukitafakari utaona nguvu kubwa na neema kubwa katika maneno haya tunayotamka katika sala hii ya kuomba huruma ya Mungu. Lakini pia tukumbuke Bwana wetu Yesu Kristo anataka tufanye mara nyingi novena ya Rosari ya huruma ya Mungu.
Ninaposoma novena ya Rosari ya Huruma ya Mungu, nina maana ya kusali novena hii siku tisa tisa mfululizo bila kuacha hata siku moja. Na ukisali siku tisa tisa mfululizo, tunasema sasa umesali novena ya huruma ya Mungu. Lakini tunasema kwamba unaposali rozari hii ya huruma ya Mungu kama novena, utajibiwa majibu yako yote, yani maombi yako yote utapata majibu, bora tu yapatane na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na yeyote anayefanya novena ya huruma ya Mungu hana budi kusali pia rozari ya huruma ya Mungu kwa matayarisho ya sikukuu ya huruma ya Mungu au wakati mwingine wowote maishani. Tunasema ahadi za rozari hii ni kubwa na za pekee. Ngoja nikuambie chache. Maana Bwana wetu Yesu Kristo alimwambia baadaye Sister Faustina tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 1935, alimwambia hivi: heri yake mtu yule ambaye katika maisha yake amezoea kuikimbilia huruma ya Mungu, kwa maana siku ya hukumu ya mwisho hatahukumiwa, huruma ya Mungu itamkinga. Hii ni siri nzito sana ambayo msikilizaji wangu ninakuambia leo. Ukizoea kukimbilia huruma ya Mungu, siku ya hukumu ya mwisho huruma ya Mungu itakukinga. Sasa wewe uliozoea kukimbilia kwa waganga wako wa kishirikina, kupiga bao, kupiga ramli na mengineo unayoyajua wewe, badala ya kukimbilia huruma ya Mungu, sijui. Lakini pia Yesu alimwambia Sister Faustina, mwanangu, wahimize watu waisali rozari hii, rozari ya huruma niliyokufundisha, na kwa kuisali rozari hii nitawapa kila neema watakayoiomba, kila neema watakayoiomba. Hata wakosefu wagumu wakisali, nitajaza roho zao kwa amani na nitawajalia kifo chema. Sikia ahadi nzuri hiyo, ahadi nzuri kabisa ambayo inatupeleka sisi kuwa karibu na uso wa Mungu. Na pia bado rozari ya huruma ya Mungu inaposaliwa karibu na mtu anayekufa, Yesu anasema nitasimama kati ya roho hiyo na Baba yangu, si kama hakimu mwenye haki, bali kama mwokozi wake mwenye huruma. Mungu anatupenda sana. Tunakumbushwa pia kushiriki sikukuu ya huruma ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo alimwambia Sister Faustina, nataka Jumapili ya kwanza baada ya Pasaka iwe sikukuu ya huruma ya Mungu, iwe sikukuu ya huruma yangu. Na anasema siku hiyo kilindi cha huruma yangu kitakuwa wazi kwa watu wote. Hii siri unaijua kwamba Jumapili Ya kwanza baada ya Pasaka, huruma ya Mungu inashuka, kilindi cha huruma ya Mungu kinamiminika, kinamiminika katikati yetu. Ni siku ambayo tunatakiwa kupokea neema na baraka tele, hasa kwa wale walioanza novena kuelekea siku ya huruma ya Mungu. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo Bwana atupa siri nyingine. Tuwe na tabia ya kusali saa 9 alasiri. Tunafunuliwa siri hiyo, maana huruma ya Mungu hii wazi hasa kwa wakosefu, haidhuru hata kwa dakika chache. Tunasisitizwa kusali Rosari ya huruma ya Mungu. Ndugu msikilizaji, nami kwa upendo wa Kristo ninakualika kusali Rosari ya huruma ya Mungu kuanzia sasa. Ni nzuri, ni fupi, lakini yenye neema nzito katika maisha yetu. Mungu anatupenda, maana ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni. Nikualike ndugu yangu, kuanzia leo anza kusali Rosari ya huruma ya Mungu. Sali, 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 sali bila kuchoka. Ukiangalia kwenye blog yangu hapo utaona jinsi ya kusali Rosari ya huruma ya Mungu, ambapo imeandikwa tumtegemee Mungu .blogspot.com. Ukifungua hiyo blog yangu, ukiandika tumtegemee Mungu .blogspot.com, utakutana na mwongozo mzima wa jinsi ya kusali Rosari ya huruma ya Mungu. Mungu Mwenyezi akubariki wewe ulioweza kufuatilia siri iliyojificha katika rosari hii ya huruma ya Mungu. Na Mungu akujalie nguvu ya kusali siku zote za maisha yako, kutegemea huruma yake, sio huruma ya wanadamu, sio huruma ya waganga wa kienyeji. Mtegemee Mungu Mwenyezi, na anaahidi lolote utakaloomba, bora tulipite na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, utapewa kwa huruma ya Mungu. Na anasema eli yake mtu yule ambaye katika maisha yake amezoea kuikimbilia huruma ya Mungu, kwa maana siku ya hukumu ya mwisho hata hukumiwa, huruma ya Mungu itamkinga. Bwana atubariki sana, atuimarishe katika imani ya kweli, atujalie nguvu ya kumpenda yeye na kumtumikia yeye siku zote za maisha yetu. Mungu Mwenyezi akubariki. Mungu Mwenyezi atubariki sote, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante, asante kwa kunifuatilia. Mungu akubariki sana.